Napenda kuwapa taarifa ya baadhi ya matukio ambayo yametokea hivi karibuni. Kuna taarifa ya kifo. Hii taarifa ya kifo ilitokea tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2019 majira ya saa 4 za usiku. Tulipata taarifa katika kitongoji cha Kamsini, kijiji cha Isongwa, kata ya Mkolye, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora, kwamba kulikuwa na radi iliyoambatana na mvua kubwa iliwapiga na kuua watu watano wa familia moja ambao walikuwa wamelala ndani ya nyumba. Radi hiyo iliingilia dirishani kwenye chumba ambacho kulikuwa na watu 8, kisha ikatokea upande wa pili wa ukuta wa nyumba hiyo. Nyumba hiyo ilikuwa imejengwa kwa miti na udongo na nyasi, na ilisababisha ukuta kupasuka na kupelekea kuua watu hawa. Marehemu ambao wameuawa katika hiyo radi ni ndugu Mhindi Petro. Huyu ni Msukuma, miaka 38, yeye ni mkulima, yeye aliungua kifuani na paja la kulia. Mwingine aliyofariki ni Violet Juma, yeye ni Msukuma, miaka yake ni 16. Huyu aliungua usoni na upande wa ziwa la kushoto na mkono wa kulia. Katika janga hilo vile vile Grace Juma, Msukuma, miaka 13, yeye ni mkulima wa Kamsini ambaye naye ameungua usoni. Mwingine aliyefariki dunia ni Kulwa Lukanya, miaka 12, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Galula, ambaye ameungua tumboni na mkono wa kushoto. Na mwingine ni Nyanzobe Juma, miaka 7, ambaye ameunguzwa mguu wa kulia na usoni. Aidha, hiyo radi vile vile iliwajeruhi watoto wengine watatu ambao walikuwepo kwenye chumba kile na walikuwa kwenye chumba hicho. Wa kwanza ni Doto Lukanya, yeye ni Msukuma, ni miaka 12, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Igalula, ambaye ameunguzwa ubavu wa kushoto. Mwanafunzi mwingine ni Pendo Machia, Msukuma, miaka 11, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Igalula, naye ameunguzwa mguu wa kulia. Na watatu ni Masanja Juma, Msukuma, miaka 11, mkulima ambaye ameunguzwa mkono wa kushoto. Hawa majeruhi walipelekwa hospitalini kule Sikonge na walipata matibabu na wametibiwa na wameruhusiwa, wamerudi majumbani kwao. Katika tukio hili, kwa kipindi hiki maeneo yetu ya Tabora, wilaya ya Sikonge na wilaya zinazozunguka Kaliua na Tabora mjini, tuna mvua ambazo zinanyesha zinaambatana na upepo na radi. Kwa hizi mvua zimeleta haya madhara, na hawa watoto walikuwa wamelala chini, na wale kina mama ambao ni watu wazima wengi walikuwa kwenye vitanda, ndio waliopatwa na hiyo radi na wamefariki dunia.